Kwa jina ninaitwa Ali Hamisi Uyanga, ni mkazi wa Dar es Salaam. Mimi ni mwananchi. Nazungumzia kuhusu timu yangu, ni mzuri sana, kizingatia kuna baadhi ya wachezaji ambao tumewasajili msimu huu na kila mtu quality anaijua Yanga. Yaani sasa hivi ukitaka kwenda kucheza na Yanga inatakiwa ujiandae, kwa sababu ukiangalia pale mbele tuna watu hatari sana. Lakini pamoja na yote, ni swali langu nilikuwa nataka kuuliza. Kwangu mimi ninamuona kama msimu huu naona Prince Dube anaenda kuwa top scorer wa ligi kuu Tanzania bara. Sasa je, swali langu nilikuwa nataka maoni yake kuhusu Ramadhani Mbwaduke. Yeye kama yeye ataniambia ninachokiamini mimi niko sahihi au siko sahihi.
Yes, Bwana Ali Hamisi Uyanga, swali zuri sana na hongera kwako na mashabiki wenzako wa Yanga, kwa sababu ni kweli Yanga kwa namna wanavyoonekana, ambao ni mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu wa 2024/25, kutokana na ukweli kwamba wameshalitwaa taji hili katika misimu mitatu mfululizo iliyopita, wanaonekana wako vizuri. Mechi zao za maandalizi ya msimu nyingi wameonyesha kiwango kizuri, ingawa msimu bado haujachanganya. Ushindi dhidi ya TS Galaxy, ushindi 4-0 dhidi ya Kaizer Chiefs na kutoa kombe la Toyota, ushindi katika mechi mbili za Ngao ya Jamii dhidi ya watani wa jadi Simba bao 1-0, ushindi katika fainali Ngao ya Jamii dhidi ya Azam 4-1. Vyote hivyo ni viashiria kwamba Yanga wako katika kiwango kizuri kwa msimu wa 2024/25. Lakini pia tunakumbuka walifungwa 2-1 na Augsburg, timu inayoshiriki ligi kuu ya Ujerumani Bundesliga kule nchini Afrika Kusini katika kombe la Mpumalanga. Ni mechi ambayo Yanga kweli walifungwa 2-1, lakini walionyesha kiwango kizuri hususan kipindi cha pili. Tunakumbuka vizuri mpaka mwisho wa mechi Yanga walipiga mashuti 19, Augsburg walipiga mashuti 19. Augsburg walipiga mashuti 6 kulenga lango, Yanga walipiga mashuti 5 ya kulenga lango. Yanga waligongesha nguzo mipira miwili. Tunakumbuka vizuri Clement Mzize Walid aligongesha nguzo katika kipindi cha pili, lakini kipindi cha kwanza Maxi Mpia Nzengeli aligongesha nguzo. Yote ni uthibitisho kwamba Yanga wako katika kiwango kizuri. Lakini sasa nikija kwenye swali lako kwamba kadiri wewe unavyoona Bwana Hamisi Ali Uyanga, Prince Mpumelelo Dube atakuwa mfungaji bora, unataka kusikia maoni yangu. Maoni yangu mimi nakubaliana na wewe ndio, lakini inaweza ikawa hapana vile vile. Hapana ni kwa sababu katika Ligi Kuu Tanzania Bara, ligi ambayo ni ligi namba 6 kwa ubora barani Afrika hivi sasa, inajumuisha nyota wengi akiwamo yeye Prince Mpumelelo Dube, mchezaji wa kimataifa kutoka Zimbabwe. Ndani ya Yanga wenyewe kuna wachezaji wengi wenye uwezo pia wa kufunga mabao kwa idadi kubwa pengine kuliko Prince Dube tukifikia mwisho wa msimu. Lakini pia wapo katika klabu ya Simba kina Steven Desse Mukwala. Simba wakijipata anaweza kafunga mabao mengi kwa sababu katika msimu uliopita ligi kuu ya Ghana yeye akiwa Asante Kotoko alikuwa mfungaji bora namba 2 akiwa na mabao 14. Lakini pia Simba wanaye huyu Ateba ametua, ni Mkameruni, naye yuko vizuri, Leonel Ateba Mbida. Lakini ndani ya Azam kuna Blanco Mkolombia. Lakini ukienda katika klabu nyingine pia wapo mastaa wengi ambao wanaweza wakafunga mabao vile vile kiasi cha kuweza kumchallenge Prince Mpumelelo Dube. Lakini tusisahau Azam pia viungo wao kama Feisal Salum Feitoto alikuwa mfungaji bora namba 2 katika msimu uliopita akiwa na mabao 19. Ni idadi ambayo ilikuwa ni mabao mengi kuliko hata ya mfungaji bora msimu kabla ya msimu uliopita ambaye alikuwa nani? Fiston Kalala Mayele wa Yanga. Alimaliza mabao 17. Feitoto kamaliza mabao 19. Lau kama kusingekuwa na Stephane Aziz Ki, maana yake Feitoto kwa idadi ya mabao aliyofikisha alikuwa anampita Mayele wa Yanga wa msimu kabla msimu uliopita. Lakini Saido Ntibazonkiza alifunga mabao 17 pia. Feitoto alifunga mabao 19. Msimu kabla ya msimu huo ambao Saido Ntibazonkiza na Mayele msimu wa 2022/23 alifunga mabao 17. Mfungaji bora alikuwa George Mpole, alifunga mabao 17. Feitoto ingawa msimu uliomalizika kawa wa pili katika ufungaji bora nyuma ya Stephane Aziz Ki alifunga mabao 21, lakini mabao yake 19 yanamzidi George Mpole aliyekuwa mfungaji bora pia na mabao 17. Wa pili alikuwa Mayele na mabao 16. Kwa hiyo unaweza ukaona kumbe Feitoto pia anaweza ka challenge nafasi hii. Hapa nimezungumzia upande ambao wa kusema ile 50 kwa 50 kwamba inawezekana isiwezekane. Haiwezekani kwa sababu gani? Nimetolea tu mfano. Lakini wapo wachezaji kina Waziri Junior Shentembo msimu uliopita 2023/24 alimaliza na mabao 12 akiwa KMC. Lakini kuna wachezaji kama wa Singida Black Stars wamesajili nyota kwelikweli, wanaweza wakafanya tofauti. Hapa nimezungumzia upande mwingine, upande wa ndio Prince Mpumelelo Dube anaweza kumaliza top scorer. Maelezo yake ni kama ifuatavyo, yako wazi. Kwanza, namna Yanga wanavyocheza Inamfanya mshambuliaji kinara ndani ya Yanga awe na nafasi kubwa kufunga mabao. Kwa sababu gani? Wapinzani wanapokabiliana na Yanga ya mwalimu Miguel Gamondi yenye kutumia mara nyingi mfumo wa baada ya golikipa kuwa na walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu wa ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja, wapinzani wa Yanga wanapata shida sana katika kuikabili Yanga kutokea kushoto, kutokea kulia, kutokea kati. Kwa sababu gani? Ndani ya Yanga kuna Peodoh Pacome Zouzoua. Peodoh Pacome Zouzoua wakati wowote anaweza kufanya lolote na anaweza akafunga ama kutoa pasi saidizi ya bao. Msimu uliopita Peodoh Pacome Zouzoua alifunga mabao 7, alitoa asisti 4, alichangia mabao 11. Maxi Mpia Nzengeli anayetokea upande wa kulia katika makaratasi kwenye mpangilio wa kikosi cha Yanga kwenye wale watatu wa juu ni hatari mno pindi anapokuwa katika upande wa pili wa uwanja katika kushambulia. Yeye Maxi Mpia Nzengeli msimu uliopita alifunga mabao 11, akatoa asisti 2, kachangia mabao 13. Lakini kuna Stephane Aziz Ki yupo ambaye anakuwa nyuma ya mshambuliaji kinara wa Yanga. Stephane Aziz Ki msimu uliopita tunafahamu wote alifunga mabao 21, asisti 8, akachangia mabao 29 katika mabao 71. Sasa hawa wote watatu hawa sio mshambuliaji kinara, ni viungo ushambuliaji wale watatu. Stephane Aziz Ki kutokea kati, kulia kutoka Maxi Mpia Nzengeli, kushoto Peodoh Pacome Zouzoua. Kama sio Pacome, kama sio Max, kuna Mzize, kuna Musonda, kuna Clatous Chota Chama. Hao wote pindi wanapocheza ni matatizo kwa wapinzani, kwa sababu wanajua yeyote ukimwachia nafasi anaweza kafunga. Lakini vile vile kuna Mudathir Yahya Abbas, ni kiungo ukabaji. Yanga inaposhambulia huwa ana advance, anasogea mbele, anafunga. Msimu uliopita kafunga mabao 9, katoa assist 3, kachangia mabao 12. Sasa wapinzani wanapocheza na Yanga, maana yake hawakai na jicho moja tu la kumwangalia mshambuliaji kinara ama Prince Mpumelelo Dube au Kennedy Musonda au Clement Mzize Walid, yeyote atakayepangwa kama mshambuliaji kinara au Jean Baleke. Maana yake ni nini? Sasa kwa sababu wana watu wengi wa kuwamaki wasifunge, wamwangalie Pacome asifunge au Chama, wamwangalie Duke Abuya au Mudathir Abbas, wamwangalie Pacome au Mzize au Musonda. Lakini wakati huo huo mbele kama timu inaanza na Prince Mpumelelo Dube, manake Dube anapata fursa nyingi zaidi za kufunga. Kwa hiyo hapo sasa ule uwezekano nilosema mwingine kwamba anaweza kuwa mfungaji bora unakujia hapa, kwa sababu pindi watakapomkamia Dube wanajua kuna mabao mengi sana yatafungwa na mtu kama Stephane Aziz Ki ambaye sio mshambuliaji kinara, lakini ndiye alikuwa mfungaji bora msimu uliopita na akawa MVP, mchezaji bora kwa kufunga mabao mengi, akiwa ndiye mchezaji aliyepiga mashuti mengi kuliko wachezaji wote katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliopita, akipiga mashuti 90, kati ya hayo 52 yamelenga lango, akafunga hayo mabao 21. Unamwachaje sasa? Sasa unahangaika na Stephane Aziz Ki, Prince Dube hapo ndo anakuja kukudhuru, na ni mzuri katika kukimbia nyuma ya mabeki. Ushahidi upo. Katika mechi waliocheza dhidi ya TS Galaxy, Yanga walishinda 1-0. Hilo bao moja hilo alifunga Prince Dube. Katika mechi waliocheza dhidi ya Kaizer Chiefs, Yanga walishinda 4-0. Bao la kwanza kafunga Prince Dube. Katika mechi waliocheza dhidi ya Azam na kushinda 4-1 katika fainali ya Ngao ya Jamii, bao la kwanza kafunga Prince Dube. Unaona mapema kabisa anaanza kuonesha ishara. Katika mechi ya dabi dhidi ya Simba, wakati mabeki wa Simba wakimbana vizuri Dube hakufunga, lakini pasi saidizi ya bao kaitoa Dube, kafunga Maxi Mpia Nzengeli katika movement kali ya timu iliyohusisha pasi zaidi ya 10. Kwa hiyo unaweza ukaona hatari kwa walinzi wa timu pinzani wanapokabiliana na Yanga, hususan akiwepo huyu Prince Mpumelelo Dube, umri miaka 27, urefu futi 6 plus, guu lake lenye nguvu zaidi la kulia, ana uwezo mkubwa wa kupokea mipira ya kwanza, kupiga chenga, kupiga mashuti, mzuri mipira ya vichwa. Msimu uliopita kwa mfano, kabla ya msimu huu ambao tunaenda kuanza 2024/25 na baadhi ya mechi ligi kuu zimeshachezwa, Prince Dube alikuwa ndiye, tunasema kuna kitu kinaitwa shooting accuracy, usahihi wa kupiga mashuti kulenga lango. Alikuwa ni miongoni mwa wachezaji watano walioongoza kupiga mashuti kwa usahihi, ingawa alicheza mechi chache. Akiwa na Azam, Prince Dube alicheza mechi 12 tu. Alicheza kwa dakika 734, akapiga mashuti 26. Kati ya hayo 17 yamelenga lango, ambayo ni shooting accuracy ya asilimia 65. Akafunga mabao 7, akatoa pasi saidizi za mabao 2, akachangia mabao 9 kati ya mabao 63 aliyofunga Azam katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliopita. Lakini msimu kabla ya msimu uliopita, Prince Dube alikuwa ni miongoni mwa wachezaji watano waliopiga mashuti mengi kuelekea kwa wapinzani akiwa na Azam. Ni kwa sababu gani?
Mchezaji aliyepiga mashuti mengi zaidi msimu wa 2022/23 alikuwa Fiston Kalala Mayele, aliyekuwa Yanga, sasa hivi yuko Pyramids. Yeye alipiga mashuti 94, 49 kalenga lango, akawa mfungaji bora kwa mabao 17. Wa pili alikuwa Saido Ntibazonkiza aliyekuwa amechezea Geita Gold alafu akahamia Simba. Ntibazonkiza alipiga mashuti 54, 32 amelenga lango, akafunga mabao 17, akatoa assist 12. Watatu alikuwa Prince Mpumelelo Dube, alipiga mashuti 52, 25 amelenga lango, akafunga mabao 12. Kwa hiyo unaona kabisa Dube alikuwa ni miongoni mwa top 3 wachezaji watatu waliopiga mashuti mengi zaidi akiwa Azam. Sasa yupo Yanga, wapishi ni wengi, nimekutajia hawa viungo ushambuliaji, lakini viungo ukabaji, Khalid Aucho Doctor ana uwezo mkubwa wa kupiga pasi zinazofika. Duke Abuya au Mudathir Yahya Abbas, ingawa huwa wana advance kusogea mbele kwenda kushambulia, wanatoa pasi saidizi za mabao kama nilivyosema, Mudathir alitoa pasi tatu. Lakini habari nyingine njema kwa Hamisi na mashabiki wengine wa Yanga kuhusiana na Prince Mpumelelo Dube kwamba anaweza kama mfungaji bora ni kutokana na ukweli kwamba Yanga hao nilowataja kama wanateza nafasi za kufunga, bado kuna nyongeza nyingine. Mabeki wa Yanga wa pembeni wote, Yanga inaposhambulia wanakuwa ni kama viungo kabisa, wachezeshaji playmakers katika modern football, soka la sasa. Upande wa kulia kuna Kouassi Attohoula Yao, tunakumbuka vizuri msimu uliopita Kouassi Attohoula Yao kafunga bao moja, katoa pasi saidizi za mabao 7. Upande wa kushoto msimu uliopita 23/24 Yanga wakuwa wakali sana katika kutengeneza nafasi upande wa kushoto uliokuwa unamhusisha Joyce Lomalisa Mutambala, waziri wa maji. Ni kwa sababu gani? Waziri wa maji alikuwa anatabirika na wapinzani, wanajua akipata mpira cross, haendi kumaliza uwanja apige vipas. Akicheza Nickson Kibabage naye anatabirika, ana kasi, umri wake miaka 23, anakimbiza 24, ana uwezo mkubwa wa kwenda kumaliza uwanja akapiga vipas, tunasema cutback passes. Kwa hiyo wapinzani walikuwa wanajua upande wa kushoto akicheza Kibabage huwa apigi macross, anamaliza anapiga vipas, wanamtabiri. Akicheza Lomalisa popote akipata mpira Majalo, ndio maana alikuwa anaitwa waziri wa maji. Upande wa kulia kwa Kouassi Attohoula Yao alikuwa atabiriki. Ukitabiri kwamba anaenda kupiga cross anamaliza uwanja kuongeza mapana ya uwanja, yeye hafiki huko. Anapiga cross huko kabla hajamaliza uwanja. Lakini wakati mwingine anamaliza uwanja, anapiga vipas, apigi cross. Kwa hiyo alikuwa anafanya yote kwa usahihi katika upande wa kulia. Vivyo hivyo akicheza Kibwana Shomari, lakini yeye ni mzuri zaidi katika kuzuia, sio kushambulia. Lakini msimu huu huo upande wa kushoto kuna Shadrack Isaka Boka. Anapiga cross kwelikweli, ana kasi, ana uwezo wa kwenda akamaliza uwanja, akapiga cross, akapiga vipas. Kwa hiyo hawa wa upande mbili hizi, kulia kwenye ulinzi wa Yanga na kushoto kwenye ulinzi wa Yanga, ni eneo lingine ambalo lina uwezo wa kutengeneza mabao. Tumeshaona katika fainali ya Ngao ya Jamii, bao la pili la Yanga, Azam walijifunga kupitia kwa Yoro Diaby. Ni kwa sababu gani? Ya nishati, nguvu na uwezo wa kuongeza mapana ya uwanja wa Shadrack Isaka Boka. Akipokea pasi kutokea katikati mwa uwanja kutokea kwa Maxi Mpia Nzengeli, alichomoka kwa kasi mno, sote tunakumbuka vizuri. Akiwa upande ule amewazidi akina Lusajo Mwaikenda, amemzidi Yoro Diaby, akapiga cross chonganishi, Diaby akajifunga. Maana yake picha kama zile zinaonyesha kwamba eneo hilo pia ni hatari. Kwa hiyo wapinzani wana maeneo mengi ya kukabiliana na Yanga pindi inaposhambulia. Matokeo yake Prince Dube ana uwezo wa kuja kupata nafasi nzuri zaidi za kufunga, kwa sababu wapinzani watakuwa sio wanahangaika muda wote kumwangalia yeye, isipokuwa watakuwa na kazi ya ziada kuwaangalia na wengine, na hivyo yeye kumtengenezea fursa ya kufunga funga. Ndio maana mpaka sasa Yanga bado haijacheza mechi yote ya Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini katika mechi chache walizocheza kuelekea msimu mpya kama ambazo baadhi nimezitaja, Prince Mpumelelo Dube amekuwa na madhara kwa wapinzani. Tayari amekuwa yeye ni miongoni mwa wafungaji wenye mabao mengi katika pre-season. Naweza nikakubaliana na wewe Bwana Ali Hamis Uyanga wa Dar es Salaam, shabiki wa Yanga, kwamba kweli Prince Mpumelelo Dube anaweza akatoa kiatu cha ufungaji bora, alimradi tu wewe Uyanga na mashabiki wengine na wapenzi wa mpira wa miguu kwa ujumla kumwombea Prince Mpumelelo Dube awe fit, ndiyo mzima wa kiafya timamu. Adui yake ni pamoja na majeraha, labda adui yake pia pamoja labda na kujiamini sana, kwa sababu ana timu nzuri na yeye ikifikia mahala akajiachia kiamini, sisi tuna timu nzuri, basi wapinzani wanao uwezo wa kumzuia sio tu yeye bali Yanga nzima, na mwisho wake Uyanga na mashabiki wengine wasipate hicho wanachokitarajia katika msimu 2024/25. Wewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono chaneli hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike.